News update kutoka hapa Global TV Online ni balozi wa Tanzania nchini China, Mbelwa Kairuki, amesema wanafunzi wanaosoma katika mji wa Wuhan hawawezi kurudi kwa sababu kuna tatizo la kutokuingia wala kutoka kwenye mji huo kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Hatua hiyo inafuatia baada ya wanafunzi wanaosoma katika mji huo kuiomba serikali iwasaidie warudi nchini kutokana na kasi ya ongezeko la vifo na maambukizi ya virusi hivyo. Februari 10 pekee watu 103 walifariki dunia kutokana na virusi hivyo na kufanya waliofariki dunia hadi sasa kufikia 1016, lakini maambukizi mapya yameshuka kwa asilimia 20 kutoka watu 3062 hadi 2478. Balozi Kairuki akizungumzia suala la wanafunzi hao amesema katazo la watu kutembea limesababisha msongo wa mawazo kwa watu wengi wakiwemo wanafunzi hao na kusisitiza lazima wafuate masharti kwa usalama. Na hapa Balozi Kairuki anaelezea zaidi.
Kwa watu wote, vijana wetu na vijana wa mataifa mengine na wananchi kwa ujumla. Lakini wenzetu wamekuwa wakirejea rai yao kwamba usalama wa watu wa mji ule utatokana tu na kuzingatia masharti ya kukaa ndani na kuepuka movement,
Na hapa Balozi Kairuki anaelezea vitu vya kuzingatia kabla ya mtu hajatoka nje ya nyumba yake.
kuzingatia kanuni za usafi, kunawa mikono, na pale unapobidi utoke nje kwa ajili ya jambo la lazima, basi lazima uvae mask.
Katika kuonyesha msimamo wa serikali wa kutotaka kuwarudisha wanafunzi hao hapa nchini, alitoa mfano wa Japani ambayo iliamua kuondoa wanafunzi wake katika mji wa Wuhan, lakini hilo lilisababisha wengine kukumbwa na maambukizo ya virusi hivyo na hadi sasa zaidi ya watu 20 wameathiriwa. Nikimnukuu Balozi Kairuki anasema hivi: hatutaki kurudia makosa yaliyofanywa na Japani, matokeo yake tukapeleka ugonjwa nchini kwetu. Japani ilikuwa na wanafunzi Wuhan na wote walikuwa wazima, lakini zoezi lilipoendeshwa baadhi ya wanafunzi walipata virusi vya corona na wakawaambukiza wengine. Mtazamaji, kwa wale ambao wanafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao hiyo ambayo inaonyesha Watanzania wanaosoma Wuhan walionekana wakiwa na mabango yaliyosomeka hivi: please, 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 dear Tanzania, please bring us home. We are not infected yet. Na mtazamaji wa Global TV, na huo ndio msimamo wa serikali ya Tanzania kwa wanafunzi wa Tanzania ambao wako mjini Wuhan. Endelea kuifuatilia Global TV Online kwa updates mbalimbali na pia kaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.